Sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha na bashasha kuwa naye mgeni mwingine ambaye atatuwasilishia mambo mengi kuhusiana na vijana, haswa upande wa drug abuse ambao wanakuambia matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Unajua wanakuambia dawa pia ukinywa kama paracetamol muda mwingi inakuwa una misuse, lakini kwa leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangazia dawa za kulevya. Tunataka kujua nini haswa dawa za kulevya, aina za dawa za kulevya na effects zake kwa mtu ni zipi. Na leo mpenzi mtazamaji, tunaye mgeni wetu katika studio zetu za Mahditv, si mwingine ambaye ni Charles. Atajitambulisha zaidi na tuweze kumfahamu yeye ni nani na anafanya nini, na tukirudi kwake tutafahamu mengi na mengi zaidi. Naam, Charles, habari ya asubuhi.
Nzuri sana Haifa.
Karibu sana katika studio zetu, jinsi uko nyumbani, jinsi uko free.
Shukran zaidi.
Naamini kwamba wewe kama kijana unafahamu zaidi vitu ambavyo vina affect vijana haswa katika jamii.
Ndio. Ndio.
Na bila kabla tujaendelea katika mada yetu ya leo, tunataka kujua wewe ni nani, unafanya nini, unajihusisha na nini?
Right, okay. Ningependa kwanza kuchukua fursa hii murwa na ku-acknowledge na kushukuru Mahdi TV, Haifa kwa hii opportunity mmetupatia sisi kama Den of Hope tuweze kufanya advocacy yetu hata kwa media na tunashukuru zaidi.
Karibu sana. Kabisa. Kabisa.
Kwa majina yangu kamili, my name is Charles Ofulo. I am a student. I am a digital journalist, digital creator, and far most importantly, I am a youth advocate from the Den of Hope Youth Group.
Wow.
Kwa kifupi, Den of Hope Youth Group is a vulnerable community-based organization. Sisi huwa civil society organization na we are independent, we are vulnerable kama vile nimesema.
Ndio.
Huwa we don't get any funds from anywhere.
Yes.
But pamoja collectively we have worked with big tobacco control networks because we are tobacco advocates. Tumefanya kazi na Kenya Tobacco Control Alliance, which is the biggest tobacco control space in the country. Pamoja we have managed to take this narrative to an extra higher notch na tuna matumaini ya kwamba jambo hili litatiwa maanani.
Ndio. Yeah, ni kitu kizuri sana kuona vijana wanashikamana na kuweza kukuja mbele na kuangazia masuala mengi ambayo yanawaathiri vijana.
Naam.
Kama tunavyojua, ukiangalia vijana wengi sasa hivi hawana kazi.
Ndio. Naam.
Mwisho wa siku, hata hili swala tunaloliongelea leo ni kwamba dawa za kulevya zina mchango mkubwa, ama tuseme ukija upande wa kukosekana kazi ama ajira ikikosekana, vijana wengi wanakuwa ile idle na dormant, hawana kazi ya kufanya.
Naam.
Mwisho wa siku wanaona kwamba mimi nikiambiwa kuna, utakuta watu wanafanya drug dealing. Sasa mtu anauza drugs, unakuta anatumia, mwisho wa siku akili inavurugika. So tukiendelea katika mada yetu ya leo, tunafahamu ya kwamba dawa zipo tofauti tofauti.
Ndio. Zipo tofauti.
Hata dawa tunazotumia sisi wenyewe kama Panadol, ukiitumia sana unaambiwa ni kama uko na ile misuse of drugs.
Yeah.
Yeah? Ni kama pia inakuwa na athari katika mwili wako, kwa sababu mwili wako itakuwa ni kama hauwezi kuishi bila wewe kila siku kumeza dawa.
Ndio. Ndio.
Lakini katika swala letu la leo tunataka kuangazia dawa za kulevya.
Ndio.
Tunaamini katika society ya sasa, haswa sisi vijana ambao tumekosa kutangamana, kutafuta kazi, ama labda mtu amekaa, utakuta mostly tunaingia katika vitu ambavyo vinakuja kutuathiri maisha yetu. Ni nini haswa hizi dawa za kulevya kwa wewe ufahamu wako?
Ningependa kusema ya kwamba dawa or drugs. A drug is a substance that when you use, it changes how the normal functioning of our bodies.
Ndio.
Na kuna illegal drugs na kuna legal drugs.
Ndio.
Legal drugs tuseme ni hizo ambazo ziko prescribed na medical technicians, madaktari.
Ndio.
Hizo ni madawa ambazo ziko na lengo la kuweka afya yetu iwe njema, iwe imara.
Imara.
Na hii ingine, the illegal drugs, huwa mara nyingi ni recreational. Watu wanatumia, pengine mtu anataka kujificha in that narrative, maybe ako na stress or anything.
Ndio.
anatumia hizi madawa zingine ambazo ni illegal drugs.
Naam. Mm.
Ndio.
Naam. Na tukiangalia kweli vile umesema ni vitu ambavyo katika society kwa sasa ni vitu ambavyo vinazidi kuwa mingi zaidi.
Ndio. Mhm.
Na tukielekea zaidi, unaweza tuwaelezea zaidi kuhusiana na hizo aina za dawa za kulevya ni zipi?
Mhm.
Na labda naamini kila aina iko na madhara yake, iko na effect yake.
Mhm. Naam. Naam.
Zingine labda kuna wengine watakwambia inamweka awake ama ina nini. Yaani watu wako na different reasons kwa nini wanatumia drugs.
Naam. Yeah.
Yeah. Kuna mtu utamwambia labda ni kitu akitumia tu tobacco labda iko na nini effect hii.
Mhm.
Nini na nini sasa tunataka kufahamu hizi aina za drugs ni zipi na effects zake ni zipi?
Naam. Kama ulivyosema Haifa, kila mtu ana reason yake kuanzia moja hadi nyingine kwa sababu yao ya kutumia madawa hizi, dawa za kulevya.
Naam. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na kuna aina ainati.
Ndio.
Mhm. Okay, tukianza na ya kwanza tuko na stimulants.
Mm. Mm.
Stimulants hizi ni ambazo huwa zina increase energy. Unaona? Huwa zina boost, ina boost alertness.
Mm.
Unapata uko overhyped ama uko juu sana, uko juu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na moja ya hizo stimulants, moja yao ni cocaine.
Mm. Mm.
Cocaine ambayo pia imekuwa tisho zaidi, hili ni janga.
Mm.
Kwanza mostly ukiangalia upande wa coastal regions, coastal areas, mostly cocaine inatumika kwa sana na cocaine ni hard drug.
Mm. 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 Ndiyo. Maana utasikia wengi wanasema kama kuna dawa ya kulevya ambayo ni hatari zaidi, basi ni cocaine.
Si mm, naam.
Mm. Ndio maana wanasema kwamba ni bei ghali ukifananisha na hizi zingine.
Pia si mchezo.
Naam.
Unaona sasa, kwa hiyo tukiangazia mambo na bei yake, pia economically pia inakumaliza wewe kama mwenye mtu ambaye anatumia na uraibu.
Mm. Ndiyo. Mm. Haswa vijana ambao utakuta mtu kama kuna shughuli nyumbani ama ako na vitu vingi katika nyumba ama labda kuna pesa zimewekwa mahali.
Ndio. Mhm.
Yaani utakuta kijana ako radhi aotee atoe pesa mahali fulani ama auze TV ya nyumbani kusudi apate pesa aende akanunue.
Naam. Naam. Aende anunue. Unaona? Kwa hivyo hizi madawa pia zinaleta pia economic effect.
Mm.
Unaona?
Mm.
Naam, ya pili tukiangazia kuna depressants ambazo kwa lugha ya Kiswahili inaitwa vileo.
Mm. Mm.
Naam, alcohol, moja yao ni alcohol.
Mm.
Pombe imekuwa abused sana na different generations, different ages.
Sana. Mm.
Pombe inakunywa na wazee, vijana,
Mm. Mm. Vijana. Tena ukishangazwa utakuta pale kwa pondo, kwa nini kwa pombe wameandika kunradhi.
mhm,
Kwa pombe wameandika ya kwamba kama wewe hujafikisha miaka zaidi ya 18 usitumie.
usitumie.
Lakini cha kushangaza sasa,
Naam, unapata ya kwamba mhm, mhm,
Wakenya ni nani ama youth ni kina nani? Wanakuambia bwana, tukiambiwa tusifanye ndio tunafanya.
tunafanya. Sa mara nyingi pombe, watu wengi ukiangalia umri ambao watu huwa wanaanza kukunywa pombe ni umri changa,
Ndio. Sana.
vijana wadogo, unapata kuanzia miaka 15, miaka 16 ameji
Ndio. Ndio. Ashajiingiza katika uraibu fulani.
katika naam, naam.
Ndio.
Na saa hizi kuna mbinu nyingine pia imetokea ambayo imekuwa ikivuma in the recent past days ambayo inaitwa alcohol enema.
Mm. Mhm. Mm.
Alcohol enema ni hiyo kule ku nini kutumia alcohol lakini ukunywi kupitia njia nyingine ambayo ni kutumia rectum.
Mm. Mm.
Kuna hizi nini za kuinject hizi huwa wanachukua wanaweka pombe ndani alafu wana inject kwa rectum, ambazo hizi pia iko na very many effects.
Ndio. Mm. Ni hatari.
Ni hatari kwa sababu pia pale kuna tissues ambazo unaweza haribu pale, pia rectal blood unaweza kuwa na overflow of rectal.
Mm. Mm. Mm.
Na jambo hili ukiangalia pia si jambo nzuri kabisa Haifa, kwa sababu kukosa kupata kuibuka kwa mbinu kama hizi ambazo ni hatari, ziko na high risks kwa maisha yetu, si kitu poa.
Sana, sana. Ndio. Mm. Sana. Na ukiangalia sana sisi vijana ni watu tumezoea kuiga.
Naam,
Tunaiga tabia za watu ambao hujui kwa nini wametoa ile kitu.
ndio. Mhm,
Ni kama kuna siku nilikuwa naongea na pia mgeni mwingine akasema ya kwamba Utakuta pia kunradhi, utakuta upande zingine unaamini kwamba unaona kuna hizi masuala mbalimbali yanayoibuka sasa hivi, haswa kuna hizi nini, kunradhi nitatumia hili neno, wanaziita sex toys.
mhm, mhm, Mhm. Ndio. Yeah.
Zimebuniwa na watu wengine, lakini vijana ni kwamba hawajiulizi kwa nini nchi fulani imebuni kile kitu.
Ndio. Mhm.
So in the long run tuna end up sisi tunaiga zile tabia.
Ndio.
Mm.
Mhm.
Yaani ni kitu ambayo inakuwa katika society imekuwa na uzito, imekuwa vijana hawawezi fikiria kitu mara mbili ama madhara yake, maadamu yeye ameona mimi nimefikiria kuna alcohol, sasa bora mimi ile kama najua sitainywa na unaambiwa labda ukinywa itakudestroy livers and sort of things, lakini ukiangalia mwisho wa siku anarudi pale pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
As long as najua mimi siinywi na kuna any other way, so I'm ready to use.
Mhm. Yeah. Na kama ulivyosema, kuna madhara mengi ambayo yanaambatana na kukunywa hii pombe. Na si ati watu hawajui, people know the effects that tag along with this particular drugs.
Mm. Exactly. Ignorance. Mm. Ndio. Mm.
Kwa pombe mara nyingi huwa imeharibu familia, familia nyingi sana zimeharibika, imesambaratika kwa sababu ya pombe.
Mm. Sana sana. Mm. Mm.
Pombe bado pia hii unapata vijana wadogo wanajihusisha, samahani Kiswahili changu si bora.
Mm. Kujihusisha. Inaeleweka. Naam. Mm.
Na unapata mambo hizi zinazidi kukita mzizi katika jamii na ni jambo ambalo linafaa ni jambo la dharura liangaliwe sana.
Ndio. Jamii. Mm. Liangaliwe sana. Naam.
Naam. Tuende kwa kuna so hizi huwa zinatumika hiyo pombe ni depressant na depressant huwa zinatumika mara nyingi kama relaxation kama wanavyosema, drowsiness na pia kuna risk of overdose.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Tuangalie aina nyingine ni hallucinogen. Hallucinogen ama kwa Kiswahili vihalusi.
Mm.
Hallucinogen nazo huwa zina alter perception ya mtu, zinaathiri ama zinaathiri jinsi ambavyo unafanya unaona vitu, how you see things, how you smell things.
Mm. Naam. Mm. Nafikiria. Mm. Mm.
Naam, unaona? Na vitu hivi unapata ya kwamba pia mara nyingi ni vitu ambavyo katika jamii pia zinafaa ziangaziwe kwa ukubwa.
Mm. Mm.
Naam, tuende kwa nyingine.
Mm.
Tuko na opioids. Opioids ni moja wao ni heroin na hizi huwa mostly ni pain, zinatumika kama painkillers, zinatumika kama kuua maumivu, lakini kuna high risks kama hiyo opioids, kuna high risks za addiction. Na ukifika hapo kwa addiction nao unajua tena hiyo ni jambo lingine tena.
Kweli, kweli.
Naam. Alafu kuna cannabis, kuna bangi ambayo huwa inavutwa mostly and pia hiyo iko na altered perceptions, potential for dependency, pia inaweza ku lead into addiction.
Mm. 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 Ndio.
Naam.
Na ukiangalia so lazima labda upande wa miraa.
Mhm.
Miraa unaiongelea vipi?
Mhm. Miraa pia
Ama wenyewe wanakwambia wanaita muguka.
mogoka.
Eh.
Mimi nimelelewa Eastleigh.
Mhm.
Mimi ni mtu wa Eastlando.
Mm.
Na such things ni vitu ambazo they are a norm, ni kama normal, ni kama tu ni kawaida, kwa kawaida tu kila kitu.
Mm. Mm.
Hizi vitu zinaendelea kufanywa mtaani Eastleigh.
Mm. Mm.
Miraa tuseme miraa sana sana Eastleigh imejaa sana.
Mm.
Na miraa pia tukiangalia upande wa coast pia hawa viongozi wa coast wamejaribu sana, hata gavana wa Mombasa wamejaribu sana kupinga miraa.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu miraa ina ile sense of laziness. Unaona?
Mm.
Unapata kama mtu anaamka asubuhi, anafikiria miraa, anaona miraa inampa raha fulani.
Ndo kama chai kifungua kinywa.
Naam,
Mtu hajafikiria hata labda kuchukua ile labda kutafuta riski ya kutia katika tumbo, amefikiria kitu cha kwanza, mimi naendea miraa.
ya, ndiyo, miraa. Ama akipata pesa hivi mfukoni, miraa.
Mm. Mm.
Na unaona hii pia inatuathiri sana sisi kama vijana, kwa sababu badala ya pesa kama hiyo inaweza kutumika maybe to raise revenue na kujenga nchi, kujenga uchumi wa nchi yetu, taifa letu lisonge mbele.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Naam. Mm.
Lakini sasa unaona inashindikana kwa sababu ya mambo kama haya, unaona?
Mm. Mm. Naam.
Na Miraa mara nyingi, tuseme mara nyingi miraa hutumika na vijana wengi ndio mostly hutumia miraa, lakini siku hizi hata unapata pia wanawake wanakula miraa.
Na mhm. Sana.
Hata pale Eastleigh ukiona familia, mama, baba na mtoto.
Especially wanawake wanaoenda katika maharusi.
Naam.
It's very sad. Yaani wamekazana katika kukua upande wa kutafuna miraa. Yaani ushaona kuna ile, nadhani tukirudi kutoka mapumziko tutaongelea zaidi kuhusiana na miraa, kwa sababu ni kitu ambacho pia kinahitaji sana kwa undani ili kumuelimisha huyu youth aelewe kwa nini iko na effect gani in as much as watu wengi wanatumia miraa ama tuseme muguka. Maana kuna wanaotumia vijiti na kuna wanaotumia leaves. Sasa sijui tofauti yake ni nini. Tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kujua zaidi. Asante sana Charles.
Naam, karibu.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza nikiwa naye Charles, natumai umefahamu mawili matatu kuhusiana na drugs ni nini, na ametuambia pia types of drugs ama aina za dawa za kulevya ambazo huwa ziko. Na pia tukirudi mpenzi mtazamaji, katika awamu ya pili tutaangazia zaidi kuhusiana na swala zima la miraa ama tuseme muguka. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na zaidi na zaidi kuwa naye mgeni wetu wa leo ambaye anatuwasilishia mengi kuhusiana na dawa za kulevya. Si mwingine ni mgeni wetu Charles ambaye siku ya leo anazidi kutufafanulia zaidi tujue madhara ya drugs kwa vijana ni yepi, na ameanza kwa kutuelezea kwamba drugs ni nini na akatupa pia tofauti ama tuseme aina za dawa za kulevya ambazo zinapatikana na watu wengi wanatumia. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangalia kwa nini vijana wanatumia drugs ama tuseme causes of drug use among the youth. Kwa nini vijana wengi sasa hivi wanatumia drugs? Maana ukiangalia population kubwa hata nchini Kenya pia nadhani katika nchi zingine ni kwamba vijana wengi ndio wameingia katika uraibu wa dawa za kulevya, na tukirudi kwake tutafahamu mengi na mengi zaidi. Naam, kurudi kwako Charles, karibu tena, karibu zaidi.
Asante, asante.
Naamini katika awamu ya kwanza tulikuwa tunaongelea kuhusiana na swala zima la miraa na pia tukataka tufahamu kama miraa ni je, miraa ni drug ama si drug, na pia tufahamu nini haswa effect ya miraa na ukiangalia pia katika mwili wa binadamu ama katika mwili wa kijana ambaye sana sana anatumia drug, miraa inachangia nini na kwa nini vijana wanapenda kutumia?
Naam, asante sana Haifa.
Naam.
Naam, kuna aina mingi za miraa na muguka zina utofauti ambayo mi si bingwa sana upande huo, lakini nafahamu ya kwamba miraa mara nyingi huwa wanakula the root, naam, the shoot.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu muguka mara nyingi huwa ni leaves, hizo matawi.
Leaves.
Naam, wanatumia, wanakula, wanatafuna matawi hizo. Naam, miraa iko na challenges zake, side effects zake. Kwa wanawake unapata kwamba mostly mwanamke ambaye ni mjamzito akitumia miraa, mara nyingi unapata mtoto wake huyo infant wakati anataka kuzaliwa, weight yake iko chini kupita kiasi, jinsi ambavyo haifai, ambavyo haistahili, kwa sababu pia kama weight iko chini pia inamaanisha amedhoofika kiafya pia, naam, anaweza pata any complication, any disease akiwa mdogo, akiwa na huo umri mchanga.
Chini. Ndio. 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 Ndio.
Ndiyo. Alafu tukiangazia tena pakubwa, miraa mara nyingi hata nashangaa mbona watu wanaitumia kwa sababu mara nyingi miraa huwa inafanya unapata ile loss of appetite, yani una ile hamu ya kula kabisa. Na kwanza wakati during that period ukitafuna miraa alafu tena after unakuwa haupati ile hauna ile appetite na chakula.
Ndio.
Naam. Ukiangalia tena ina cause constipation. Constipation pengine pale kupata choo haja kubwa pia inakuwa ngumu.
Upate choo.
Unaona? Unakuwa na tatizo wakati unajaribu kuenda haja kubwa. Naam. Alafu tukiangazia tena pakubwa,
Naam.
pia mara nyingi Miraa kwa vijana, hasa miongoni ya vijana wanaume, wao ndio huwa wanapenda kutafuna miraa mostly. Miraa huwa inafanya hizo ingredients za miraa huwa zina affect the quality of sperm produced, the quality and the quantity of sperms produced. Na unaona jambo hili pia kiafya pia si jambo nzuri.
Si nzuri.
Naam, ndio.
Utakuta wengi wanaenda hospitali kuseek labda medication na kwa sababu madhara mengi sana sana huwa yanaletwa na hizi kula miraa.
Naam.
Mwingine anakuambia kwamba haya ni majani ya mbuzi.
Naam.
Wanasema siku hizi vijana wamekuwa mbuzi na hawataki kuelewa, nao pia wanatafuna majani.
Mbuzi. Ndio. Ndio.
Ah, ndio hivyo tutasema nini?
Naam.
Lakini I hope kwamba atakuwa ameelewa, ama kijana yote anayetazama atakuwa anaelewa fika ya kwamba miraa pia iko na madhara yake.
Madhara yake. Naam.
Kusema ya kwamba pia wanasema iko na faida yake, like sana sana watu wa trailer ama wanafanya kazi za kusafiri usiku ama mtu anayefanya kazi ya kulinda, hawa walinzi wengi ambaye labda utakuta wengi wengi wanatumia miraa, unless ikuwe ni yule ambaye ni trained vizuri, ambaye ametrainiwa na hizi kampuni za kutrain walinzi, inakuwa rahisi kwake kuungana na hiyo kazi, kwa sababu ni kitu ambayo itakuwa ana mazoea nayo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Maana kuna mtu hawezi kaa bila kula muguka ama kula miraa, yeye akiiona tu anatamani anytime.
Bila. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Na tukiendelea zaidi kuhusiana na swala zima, sasa tunataka tufahamu kwa nini kijana ama nini haswa inamtuma kijana kutumia dawa za kulevya, kwa sababu naamini reasons ni nyingi.
Ni nyingi.
Wengine hawatumii tu kwa kupenda, ndio tunaweza sema kuna ule mwenye anatumia kwa kutaka kujaribu ama kujua ujana wangu unaenda vipi, kwa sababu kuna mwenye anataka angalau, kuna mwenzake anaweza mwambia ili kuwa kijana wewe umejaribu kitu fulani, so anaona na mimi acha niende nikajaribu, angalau labda nitakuwa kijana, bila kufahamu ya kwamba fika kwamba inaweza kuwa na madhara kwake, kwa afya yake, ama pia katika jamii kwa ujumla.
Naam. Ndio. Jaribu. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, kama ulivyosema Haifa, mara nyingi vijana ama watu ambao wanajihusisha, mostly vijana ambao wanajihusisha na uraibu wa madawa za kulevya, huwa mara nyingi hawajui ni nini, what they are getting into.
Ndio.
Unaona? Mara nyingi unapata kwamba hakuna ile sensitization ama ile hakuna ile ameambiwa risks ambazo madawa hizi zinaambatana nazo.
Ndio, ndio.
Utapata ya kwamba yeye anaona ni kama ni kawaida ama ni ujana kujihusisha na uraibu wa madawa za kulevya.
Ndio.
Na mara nyingi unapata ya kwamba peer pressure and social influence ndio huchangia pakubwa, kwa sababu pale mara nyingi pale shuleni utapata watu wengi huanza kutumia madawa hizi wanapoingia shuleni, wanapoingia haswa.
Shule. Haswa kidato cha kwanza.
Naam.
Wakati naamini pia sasa hivi ukifika inafika mpaka huku kwa watu wa primary ama hizi grade 1, grade 2, sasa hivi inaanza kufika.
Ndio. Inaanza kufika.
Kwa sababu kama mtoto mdogo hatopata mtu wa kumpa mwongozo ama rafiki anayekuwa na yeye anaweza mpoteza kirahisi.
Naam. Naam.
Maana ni watu wengi ambao hawana hiyo consideration.
Ndio.
Naam.
Kwa sababu tumetoka in different backgrounds, tumetoka in different family setbacks zenye maybe kuna venye nyinyi mmezoea kufanya kwa familia yenyu, mmezoea kufanya vitu fulani na inakaa ni kama ni kawaida kwenyu, alafu when you go, mpatane mjumuiko wa wanafunzi maybe pale shuleni, kila mtu ako na njia yake ya kufanya vitu, na utapata most of them huwa wanaleta kwa table, wanaleta kwa meza.
Ndio. Ndio.
Unapata ulitoka kwenyu ukiwa innocent, very focused, lakini sasa ukifika pale shuleni unajipata umetokomea katika vitendo hivi.
Kweli. Unajibeba na watu wengine. Ndio maana mwalimu wangu wa shule nakumbuka akiniambia ya kwamba Haifa, hii shule umekuja peke yako, uliadmitiwa peke yako, na ukitoka utatoka peke yako, kila mtu atakuwa na njia yake.
Peke yako. No. Peke yako. And that is partly honestly true because pale hata mi niliona nikiingia high school niliingia peke yangu kwa ile gate, na nikitoka nilitoka peke yangu.
Ndio. Ndio. Na ulikuwa hujuani na mtu sahihi.
Sikuwa najua na mtu nikiingia, lakini along the way tukajuana, tukakuwa na bonds ambazo zenye zingefanya urisk
Ndio. Ndio.
vile wewe umezoea kuwa uanze kufanya vitu ambavyo watu wengine wanafanya kwa sababu unaona ni kama this bond is more important.
Ndio. Wanafanya. Ndio.
And I think it is during that time when unaona hii bond ndio kila kitu. Na mara nyingi sasa kama sahii tulimaliza shule, tuko nje, like tumesauliana, wengine hata huwa hatuongei, na
Saa ingine mmesahauliana hata hamkumbukani. Kila mtu anataka kujua, labda kupigia simu unasikia, "Jamani Charles, unafanya kazi gani?"
unafanya kazi gani ama unafanya nini. Mara nyingi huwa hatupatani, unaona, kwa sababu ya vitu mingi.
Kweli.
My life has a lot to offer.
Ndio.
So ukifika pale nje, unaona kila mtu ameenda njia yake.
Sana, sana. Ndio.
Ndio. Aya, tukiangalia kuna pia stress and emotional struggles. Unapata ya kwamba mtu ako na jambo ambalo linamsumbua sana. Mawazo, ana mawazo jingi mno. Unapata ya kwamba kijana lakini ako na majukumu mengi, naam.
Ndio.
Unapata ya kwamba ako na vitu mingi sana anafaa kufikiria. So katika ile harakati anapata mawazo, msongamano wa mawazo inakuja inamfanya atafute mbinu haswa ama coping mechanism, mbinu haswa ambayo atajificha.
Ndio, ndio.
Naam. Na kitu ambayo ningependa kuwahimiza ni kuwa hata hapo mahali unaona ni kama umepata coping mechanism and with using drugs, it is not the best solution, kwa sababu kama ulikuwa na shida za hela, utaenda ukunywe pombe, then for a while utarudi sober, and then shida tu ile itakuangalia pale instead.
Ndio. Ndio. Exactly. Ndio maana ukiangalia pia inadhani inachangia pakubwa, haswa huu upande wa kusema unatumia bangi hapa na hapa, ni kwamba ni ile mtu labda akona stress zimemzidi kiasi kikubwa katika akili na hana mtu wa kuongea naye.
Naam, ndio, ndio, ndio,
Maana vijana tunavyoamini wanafaa kupata mtu ambaye atakuwa na wao sako kwa bako, ile kuwapa mawazo mazuri.
naam, ndio,
Na akipata mtu ambaye labda pia ni a drug user na amwambie wewe tumia hii bangi, itakufanya hata ujihisi utasahau mawazo yako.
naam,
At long na naamini unapoitumia huwa inaenda ikifade. Kuna muda fulani na muda fulani inakaa active, alafu time fulani inakuwa haina ule uzito.
ndio, naam. Hapo unajipata mtu ameingia katika ile addiction sasa yenyewe.
Exactly. Kwa sababu hapa na hapa atataka kudunga, maana kuna wale wanavuta, kuna wale wanadunga, yani ziko in sort of.
Ndio, ndio, yeah.
Naam.
Jambo lingine ni curiosity and experimentation.
Vile nilivyokuwa nasema vijana wanataka kujaribu.
Ndio, kujaribu. Na hii hali ya kujaribu unapata ya kwamba umejiingisha kwa kitu ambacho huwezi jitoa, kujinasua itakuwa vigumu sana.
Naam. Ndiyo. Naam.
Sababu utapata umeingia, maybe umeingia kwa kitu kama cocaine. Cocaine is highly addictive.
Ni kama Waswahili walisema mchovya chovya, nadhani ni mchovya asali humaliza mzinga mzima, na kama jamaa sijakosea, ni kama kitu inaeleana na hapo hapo, mchovya chovya humaliza, nadhani ni hiyo mzinga ama ni yani ile asali yote anaweza imaliza.
Naam. Ndio, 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 ndio,
Ndio hapo wanakuambia vijana, kadri unavyojaribu jaribu, ni kwamba unakuta ile kitu inakuingia katika damu.
ndio.
Naam.
Inakuwa sasa part of you, part of your life. Na kujitenga na part of you ni kama kusema nitoe mkono huu, ndio isikuwe part of my body again.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hiyo unaona itakuwa vigumu. It will need a lot of nerves, a lot of fight, because pia si kwangi rahisi, pia wao wenyewe ambao unapata wamekwama katika hii addiction, wametokomea katika hii addiction, naam, wanazama katika hii addiction.
Ngumu sana. Sana.
Wengi wao huwa si ati 95%, asilimia 95 ya watu ambao wana uraibu wa madawa za kulevya, pia wao si eti ya kwamba huwa at peace with that fact that they are drug addicts.
Ndiyo. Kweli. Kweli.
They usually huwa wanatafuta njia ya kujinasua. They usually have a war within themselves.
Kweli.
Huwa wanapigana na hii fact that hizi ni madawa na si jambo nzuri.
Ndiyo.
Na mara nyingi pia huwa wana face ile, unapata ya kwamba ile negative criticism kutoka kwa watu.
Ndiyo.
Ama unapata kama alikuwa kijana ambaye ni wa umri mdogo, unapata ya kwamba hata wazazi wa, kama ulikuwa na marafiki, unapata marafiki wanakutenga, jamii inakutenga, na ndio ile hali ya upweke pia inafanya unafanya hii kitu inakuwa ni kama sasa ndio best friend wako.
Wanakutenga. Familia, jamii. Sasa unakuwa unakosa mtu wa kuongea na yeye ama kukusikiza. Ndiyo. Kweli, kweli.
Kama nilikuwa ni cocaine, inakuwa sasa ndio best friend wako.
Kweli.
Ikiwa ni bangi, inakuwa sasa ndio best friend wako.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Naam.
Ni kitu kizito sana.
Naam.
Naam, tuendelee.
Sasa tena jambo lingine ambalo linachangia pakubwa katika uraibu wa madawa miongoni mwa vijana ni lack of awareness about the risks.
Naam.
Like I said earlier on, unapata ya kwamba mtu ajui pombe ina madhara gani, ilhali anajitupa tu ndani, ana dive in bila kujua madhara ambayo bangi iko nayo, madhara ambayo miraa iko nayo.
Ndio.
Yeye anaangalia the positive effects instead of the negative side effects, na hili ni jambo ambalo pia linaweza kutuangamiza.
Ndiyo, ndiyo.
Naam. Jambo lingine tuseme ni socio economic factors and family background.
Ndiyo.
Pia ile hali ya tuseme hali ya umaskini. Naam. Hali ya umaskini pia inaweza changia pakubwa kwa sababu maybe familia yenyu, background yenyu ni mbaya, ni bovu, mko stable maybe kimfuko, utapata ya kwamba mtu ameanza kutokomea katika uraibu wa madawa za kulevya, ndio kulingana na ile hali, the status quo, ndio.
Ndiyo, ndiyo. Ni kitu ambacho kinatia huzuni zaidi kuona vijana wanahangaika.
Naam,
Haswa utakuta pia familia zinachangia pakubwa watoto kuharibika.
naam, ndio, ndio,
Maana utakuta labda kuna ugomvi baina ya wale watoto na wazazi, ama ugomvi baina ya familia. Yule mtoto ni kama vile tumesema, nadhani ina fall under stress.
ndio,
Unakuta mtu anakuwa na mawazo mengi sana.
naam,
Sasa akikutana na mtu fulani inakuwa ngumu sana yeye kuweka ile pace. Kwa sababu gani? Anaona bora rafiki yangu akuwe drugs kuliko mtu mwingine.
Kuliko mtu mwingine.
Naam, na tukimalizia malizia sana kuhusiana na hili swala Charles, labda kuna kitu ungependa kumshauri youth ambaye labda amejitosa katika ulanguzi ama tuseme amejitosa katika matumizi ya dawa za kulevya? Maana naamini pia kuna mwenye amekosa kazi, kuna mwenye youth ambaye hana kazi, na naamini unemployment pia ni another reason ambayo ya youth kutumia drugs.
Ndio, another reason, yeah.
Na naamini ya kwamba yule youth akitoka pale nje na kama hana kazi, huenda akatafuta kazi mbadala. Kazi mbadala utakuta anafanya nini? Illegal work kama drug dealing. Sasa utakuta wewe utampa ushauri gani youth ambaye anaona ame give up na maisha na akaona mwisho wangu mimi bora niendelee kufanya madawa ya kulevya ama ima na kutumia ama kuuza?
Ndio, naam. Umeguzia unemployment. Naam, unemployment ni leading factor, inachangia pakubwa kwa katika uraibu wa madawa za kulevya miongoni mwa vijana, sababu unapata ya kwamba the same way wanasemanga an idle mind is the devil's workshop.
Exactly.
So utapata ya kwamba kijana huyu pale nyumbani hana kazi, hana hela, kama hana kazi of course hana hela, hana mbinu za kugenerate income.
Ndiyo.
Utapata ya kwamba stress, mzazi anamkazia, anamkalia pale nyumbani, mawazo yamesongamana kichwani mwake, hajui afanye nini, hajui atende nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inabaki ya kwamba the only option is to dive into drug and substance use.
Ndio.
Na ningependa kukuhimiza wewe kama kijana pale nyumbani, wewe kama kijana mwenzangu, we all go through different things in life and utapata ya kwamba wakati pia saizi maybe uko hivi, lakini maybe hujui siku zako za usoni ziko vipi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vyema kutaharuki, kuweka hali ya taharuki katika maishani mwako. Huwe na ile sense of caution, what if I do this, what is the next thing that will happen after I do this?
Ndio. Ndio.
Naam, ningependa kukuhimiza ya kwamba kama umepoteza hope, ningependa kukuhimiza ya kwamba life has a lot to offer. There's more to life than just drugs.
Ndio.
Unaweza ng'ang'ana kimaisha, kukazana kisabuni mpaka ujiweke karibu na ile tuseme maisha ambayo ungependa kukua siku zako za usoni, ama mtu ambaye ungependa kukua siku zako za usoni.
Shukran sana Charles kwa kuweza kuwa nasi toka kipindi kilipoanza hadi tunapomalizia.
Ndio.
Ningependa kukushukuru sana na naamini utazidi kuelimisha vijana, na naamini Dance of Hope kama sijakosea inafanya Den of Hope.
Naam, Den of Hope. Yeah.
Kunradhi. Naamini itakuwa inafanya kazi nzuri katika kuelevate youth ambao wamejitosa zaidi katika matumizi ya dawa za kulevya. Shukran sana.
Ndio.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Charles, mimi binafsi Nimeweza kufahamu mengi kupitia yeye, na naamini mpenzi mtazamaji, kama una kijana nyumbani ama una ndugu ambaye anafanya ama anatumia dawa za kulevya, naamini Den of Hope itaweza kumsaidia. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.